Wapi kelele?
Wapi kelele ya Excellency Kalonzo Musyoka? Kalonzo eh! Kalonzo ah! Kalonzo eh! Kalonzo ah! Karibu sana, Your Excellency.
Ah, thank you. Ne thank you muno. Basi watu wa Thika, Muriega, Mwaseo, basi tusikilizane. Leo ni leo, asemaye kesho. Tumekuja tukarudi Thika leo, kama vile ndugu Weta alitangulia kusema, majuzi tulikuja hadi Makongeni, lakini leo tumekuja tumeweka gear 5, na kwa hivyo tumshukuru sana kiongozi wa chama cha Tujibebe wa Kenya Party, ndugu Kabogo, ambaye mimi mwenyewe namuelewa. Kama kuna mwanaume haogopi lolote na anasimamia ukweli wake, Mheshimiwa Kabogo. Nataka nimshukuru sana, lakini kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Tulianza kwa maombi, kwani ni Jumapili, na tunasema asante sana. Mumeona kwamba umoja wa Wakenya unazidi kudhahirika, unazidi kuonekana wazi. Nikisema one people, nipe one nation. One people. Nikisema one nation, nipe one Kenya. One nation. Kwa hivyo, na mimi nikisema Wiper, sema hakika tutaweza. Wiper. Yale ambayo wamezungumza hapa na viongozi wenzangu yatawezekana, kwa sababu tuna nia na tunajua kuna njia, na kama wananchi wa Kenya watabaki vile ambavyo mimi nawajua, hakika tutaweza. Tukisema tutaleta elimu ya bure ya sekondari, hakika tutaweza. Tuna uzoefu. Mimi nilikuwa waziri wa elimu, nikawa waziri katika wizara zingine mbalimbali, hata nikawa makamu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Nilikuwa makamu wa rais wa awamu ya 10. Rais wangu alikuwa Mheshimiwa Emilio Kibaki. Na Kibaki alikuja kutoka kwa mamlaka akiwa na uzee wake. Nakumbuka siku moja mimi nikamchukua aliyekuwa waziri wa Head of Public Service, Balozi Muthaura. Tukasema ngoja tuende tumuone Kibaki, tumwambie barabara hii Thika Highway iko na sifa nzuri sana na beautiful infrastructural project. Kwa hivyo tukakubaliana tutaenda tumueleze Kibaki akubali tuite jina yake Kibaki Thika Super Highway. Kaenda akatupatia chai tukakunywa, kisha baadaye nikamwambia Mheshimiwa Rais, mimi na Balozi Muthaura na wengine tunaona hii njia inayotoka Nairobi kuelekea Thika, ukubali tuite jina ya Kibaki. Akaniangalia akaniambia, Vice President, na huko hiyo njia inaenda hakuna jina. Huyo ni Kibaki. Ikaitwa Thika Super Highway. Kibaki na mimi na wenzangu wakati ule tukatoa huduma, na vile ndugu Mudavadi hupenda kusema pesa ikawa kweli kwa mfuko. Hakuna mtu angekuja kwa Mkenya kumwambia nitakupa handout. Kila Mkenya alikuwa na pesa zake. Sasa serikali hiyo hiyo ya Kibaki, ukimpatia Kibaki 80% na mimi nipatie 20%. Si namna hiyo? Lakini tuna muundo mpya. Muundo mpya. Kumbukeni wa Kenya wenzangu, mwaka 2007, si mimi nilisema nitapita katikati ya Kibaki na Raila? Si ni mimi nilisema hiyo? Tulipita hatukupita? Wengine walisema, waliongeza, mimi sikusema hiyo. Walisema tutapita na hamtaniona. Hiyo mimi sikusema.
Lakini tukapita kwa sababu nchi iliingia kwa shida kubwa. Na ingawaje nilikuwa makamu wa rais wa awamu ya 10, si kwa sababu Kibaki aliniteua mimi kama vice president. Ilikuwa ni mambo ya majadiliano kwa sababu nchi ilikuwa inachomeka. Na mimi nikasema Kenya ni kubwa kuliko mimi Kalonzo Musyoka. Hivyo hivyo nawakumbusha wananchi wa Kenya, tujue nchi hii ni kubwa na ina umuhimu mkubwa kushinda maslahi ya mtu binafsi. Huyu ndugu Weta na ndugu Musalia tulikuwa pamoja. Kwanza tulianza na Weta kwa CORD, tulipigwa machozi, tear gas. Nakumbuka mimi na Weta na Raila tukipigwa tear gas, sikujua Raila anaweza kuingia kwa gari pale akakaa mpaka huwezi kumuona. Tukapigwa tear gas kwa tulikuwa tunazungumza juu ya IEBC wasiwe kusimamia msimamo wao ni kuiba kura ya wananchi wa Kenya. Tukasema IEBC must go. Wakati huo Ruto naye alikuwa alienda huko Ukambani Makueni akasema the last time I saw a whole vice president alikuwa anakaa kwa lami, because nilikuwa navalia kofia ya Wiper nikabaki pale Uhuru Highway. Alikuwa ananichekelea. How times change. Yeye sasa analia hali, analia hali, na bado atalia kwa sababu wao hawasimamii ukweli. Anaanza kusema oh, Martha Koome, Martha Koome, sijui Chief Justice, mama ambaye amesoma kabisa wanasheria. Mimi ni senior counsel kama dada yangu Martha Karua, senior counsel. When we say independent judiciary, we mean it. Mamlaka ya mahakama yetu isiingiliwe na mtu kama deputy president ambaye anaona ule uzoefu wa kuibia watu kura, anaona itaendelea namna hiyo. Wangapi anasema Chief Justice Martha Koome na independence ya judiciary wapatiwe heshima yao tukielekea mbele. Mimi ndugu zangu, naomba munisikilize, naomba munisikilize. Niko na uzoefu. Kila mtu Mungu anampatia kipawa chake. Kila mtu hapa una kipawa chako. Jaribu ukilala leo, muulize Mwenyezi Mungu akupe kipawa chako ujue ni nini. Mimi kazi yangu ni kushikanisha watu wetu, lakini I cannot continue forever. Mimi kumbukeni 2017 tukasema NASA. Sio ma DVD alikuwa na NASA hawa. Sema NASA hawa. Huyu huyu Mudavadi huyu. So tulianza CORD na Weta, tukalia tukapigwa tear gas. Ndugu akaja huyu NASA hawa. Ehe. Sasa nani alinaswa? Raila akanaswa. Na sisi sote tukanaswa. Hakuna hata kutuambia kwa heri. Akanaswa. Lakini vizuri kwa sababu amani ilipatikana. Sasa na hapa zote twaelewa 35, 70% of Kenyans today ni vijana wenye umri wa miaka chini ya 35 na ambao hawana kazi. Niko na miaka mimi 60 plus. Sasa huyu ndugu ameshikana na Uhuru. Uhuru anatoka mamlaka mwezi wa 8 mwaka ujao. Ni kweli si ni kweli? Kwa sababu ni kikatiba na tunamheshimu, anasalimu amri ya kikatiba, rule of law. Sasa wao alimnasa ndugu yetu, wakakaa pamoja, si namna hiyo? Sasa naye Ruto analia kule, analia kwa kona yake kule. Basi tunasema hivi, mapendekezo yangu ya Thika leo ni kwamba ili nchi ipate heshima na idumishe usawa na kuwe na hali ya demokrasia ya kweli. Mnanielewa? Vile napendekeza huyu ndugu Uhuru Muigai Kenyatta akienda nyumbani na Mungu atamsaidia, Waende pamoja na handshake partner wake Raila Amolo Odinga. Na sisi na wenzangu hapa, mimi na wenzangu hatuna ugomvi, tutahakikisha nchi iko sawa, kwa sababu mbele iko sawa. Sasa mbele iko sawa. Wangapi wanakubaliana na mawazo yangu hayo? Because we have to get the nation moving. This is what I'm saying. Mimi nashikanisha, hata ndugu Uhuru akaniambia nisaidie watu wa South Sudan, bado nawashikanisha. Bado nawashikanisha kina Salva Kiir na wenzake, Riek Machar, Wasomali hawa ndugu zetu hawa. Na watu wanasema Mlima Kenya, mjue mimi ni sehemu ya Mlima Kenya. Ni kweli si ni kweli? Niguo kana tiguo? Mbaitũ kwĩ Mwĩkũyũ na Mũkamba. Ti mũndũ na mũthoni wake. Ni mũthoni kana ti mũthoni? Kwa hivyo kesho, leo naelekea huko upande wa Tharaka Nithi. Naenda Tharaka Nithi. Mimi naelekea Meru, Tharaka Nithi. Mount Kenya East na Mount Kenya West ni one thing. Kumbukeni hata kulikuwa kitu ilikuwa hata Ngema. Si ni kweli? Na ndio mimi naheshimu Kabogo na wenzake. Speaker Muturi, hata Muturi akiongea Kikamba ananishinda. Martha Karua, Moses Kuria. Hawa wote ni ndugu zetu. Na tuko tayari kufanya. Tulikuwa tunaambiwa nyinyi wanaoka, mbona hakuna mtu kutoka Mount Kenya region? Nikasema mimi niko, lakini sitoshi. Wamekuja wote. Hebu angalieni Kenya, sura ya Kenya iko hapa leo. Na mimi nawaambieni ukweli, wale ambao wako na toxic politics, yaani damu yao ni kupiganisha watu, msikubali mmoja wao achukue usukani wa Kenya hii. Wangapi anasema atakubaliana na sisi ndio mambo hayo? Basi Thika hii, Thika. When we were in primary school, Thika was industrial town. It is supposed to be the industrial city of Kenya. Naona vile ilivyo. Thika hii mtakuwa mfano bora zaidi. Not only Vehicle Assemblies of Kenya ambao walikuwa wanatengeneza Land Rover na mengineyo na mengineyo. We will make sure serikali ijayo inatafuta. Sisi tuna marafiki wengi duniani kote, na wakijua kwamba hii timu iko kwa mamlaka, utaona rasilimali za wawekezaji kutoka every corner of the republic wakileta mali yao Kenya. Lakini ukileta wakora haitawezekana. Hakuna mtu anataka. Wengine tayari wanasema tungojee tuone serikali itakuwa vipi. Kungojea huko kuna maanisha watu wetu wanalala njaa. Kwa hivyo hapa kama vile ndugu Gideon Moi anavyosema, tusifanye karata na maisha yetu. Thika will be the example of 24-hour economy. Tutakuwa tukifanya kazi mara tatu, shifts mara tatu. Na kama vile Kabogo anasema minimum wage haiwezi kuwa ni 200, 300. Kwa pamoja hapo mtaona vile uchumi ukiimarika, wengine wanaanza saa 2 mpaka saa 10, wengine mpaka midnight na wengine usiku, ndio vijana wetu wapate ajira. Hakuna mchezo hapa. We have a nation to look after. Kwa hivyo tunaomba mtuamini, mtuamini. Angalieni hii sura. Unaweza kuamini watu ambao walianza kucheza ndombolo 2017, 2013 na mpaka wakahatarisha mpaka watu wa Kenya wanaona kama uchaguzi ni Disemba. Ndio tumeamka, wanaoita two horses, wajue the winning horse iko hapa. Farasi ambaye ni mshindi hako hapa. Na tunawakaribisha waandishi wa habari, mwelekeze mafikira yetu. Mimi nasema ni wazi kwamba Mheshimiwa Kabogo is the next governor of Kiambu. Wangapi wanakubaliana na mimi? Na mimi ndugu Kabogo nakwambia usilale. Usilale ndugu, because I know your ability. Shikana na sisi. Tukishikana na Kabogo tutahakikisha kwamba Kenya iko sawa. Na kwa hivyo mimi sina ubaya, hatuna ubaya. Tunasema tu kwamba tukitoka hapa haturudi nyuma. Sasa wewe kama ni Mkamba, hapa kuna Wakamba wengi.
Wewe Mkamba uko hapa Thika, sikiza Mkamba wewe. Wewe Mkamba uko hapa, nataka nikwambie. Usiende kuchukua kura Kitui, Machakos na Makueni, chukua hapa Thika upigie Kabogo. Unaelewa hivyo? Atakayechaguliwa huko ni mtu wa Kitui, si ni kweli? Atakayechaguliwa huko Machakos ni wa Machakos. Lakini wewe tafuta, kama kwa mfano mimi Mungu atanisaidia nipate tikiti hao wenzangu hawa, nitahitaji also 25% hapa Thika. Kama ni Musalia atahitaji 25% ya Kiambu. Si namna hiyo? Kwa hivyo ujue katiba inasema mahali huko ni kwako. Mahali Mkikuyu ako Kitui, Machakos, Western Kenya, Hispania, huko ni kwao. Hakuna mtu anaweza kusema wewe Mkikuyu wewe utatolewa huko ama Rift Valley utishwe. Ujue kama kwako ni Rift Valley, kwako ndio huko. Kwa hivyo jenga ukijua timu hii itahakikisha unapatiwa haki yako ya kikatiba. Haki yako ya kikatiba. Mungu awabariki sana, asanteni.
Makofi jameni. Halo, halo, halo. Makofi ya Vice President jameni. I want to thank you very much, our guests, our partners, tumeshukuru sana. Na kabla hatujamalizia kwa maombi, ningependa watu wa Grand Old Party KANU wasimame tafadhali. Viongozi wa KANU, makofi jameni. Hata mimi nilikuwa KANU, lakini siku hizo Gideon hakuwa na power. Ilikuwa na mzee. Asa wewe kea, anataka deputy huyu. Haya, nenda uketi mami. Nenda uketi. Huyu mzee naye ni rafiki yangu kutoka huko Kabete, huko Kikuyu. COVID ilikuwa nataka kupeleka yeye, lakini Mungu akakataa. Mpigieni makofi huyu mzee jameni. Na huyu mama pia mpigieni makofi. Hawa ni watu wa KANU damu. KANU mama. Asante Mheshimiwa Gideon. Na ni makosa nikikosa kusema kuwa kazi hii ya leo tumedhaminiwa na hawa na sana Mheshimiwa Gideon Moi. Mpigieni makofi Gideon Moi. Mimi huambia niko na kidogo, lakini huyu nafikiri yako. Unajua baba yake amekuwa rais, baba yangu bado. Lakini huenda nitakuwa kabla sijakufa. Simuniombee namna hiyo jameni. Wewe Mukamba no ndonasia. Manake beti no ndonasia.